Mambo vipi?
Poa.
Ah, bawa sikuoni sasa hivi mtaani. Changamoto nini?
Niache kaka. Yaani hapa nilipo kichwa kinaniuma kinoma, yani huwezi amini naharisha hatari. Yaani huwezi amini mwanangu. Yaani hapa nilipo mgongo unaniuma, siwezi hata kukanyaga chini. So hivyo tu, umeona macho yanavyoniuma? Yaani siwezi kabisa hata kula.
Ah, sasa anyway, kwa sababu umeamua kunichanganyia mambo, ngoja na mimi nikuchanganyie. Umeona hii itakusaidia. Hawa wanaitwa Chibo Brand, wako Mwananyamala pale, wana print yani kitu unachokitaka wewe wanakuandikia. Unaweza kukuandikia hapa madirisha, mwenye macho mabovu. Yani ukaweka kitu chochote afu ikawa na jina lako.
Sasa mimi naumwa macho, wewe unaniletea masuala ya mifuko. Ni ndo nini sasa?
Mifuko. Ndio maana nakwambia wewe si mfanya biashara, bidhaa zako zile unaweza ukaandika pale madirisha na kitu unachokiuza. Kwa hiyo mteja akija anakuta amenunua brand, yani madirisha na mzigo wako. Umeona? Fanya hivyo wewe si kwenye
Sasa huu mfuko ndo unatakiwa unipe sasa ili niweze kuwapata.
Sasa huu wa Chibo wenyewe.